Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kuzuru Israel siku ya Jumatano kwa ajili ya kuthibitisha kujitolea kwa Marekani kwa usalama wa Israel. Hayo yakijiri, miito inaongezeka kwa Israel kufungua njia kuruhusu misaada kuingia Gaza. Israel inaendelea kujiimarisha kijeshi kwenye mpaka wake wa Ukanda wa Gaza kabla ya mashambulizi ya ardhini yanayotarajiwa eneo hilo. Ziara hiyo ya Rais Joe Biden wa Marekani nchini Israel siku ya Jumatano imetangazwa na Waziri wa Mambo ya Nje wa Marekani Antony Blinken. Blinken amesema Rais Biden atathibitisha tena uungwaji mkono thabiti wa Marekani kwa Israel na kujitolea kwa Marekani kwa usalama wa taifa hilo. Blinken amesema Rais Biden atathibitisha uungwaji mkono thabiti wa Marekani kwa Israel na kujitolea kwa Marekani kwa ajili ya usalama wa taifa hilo. Blinken ameongeza kuwa Israel ina haki na wajibu wa kuwalinda raia wake dhidi ya Hamas na makundi mengine ya kigaidi na kuzuia mashambulizi ya siku za usoni. Akizungumza na waandishi wa habari, Blinken amesema amekubaliana na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuhusu mpango utakaowezesha misaada ya kibinadamu kuwafikia raia ndani ya Gaza. Blinken aliyarudi Israel baada ya ziara katika baadhi ya mataifa ya Kiarabu kwenye kanda hiyo. Alifanya mazungumzo ya zaidi ya saa 6 na baraza la mawaziri la vita la Israel hadi usiku wa manane. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kukutana na Blinken, waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant amesema nikinukuu, hivi vitakuwa vita vya muda mrefu, gharama itakuwa kubwa, lakini tutashinda kwa ajili ya Israel na Wayahudi na kwa maadili ambayo nchi zote mbili na zinaamini. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.